Lakini kuna watu wako hai duniani mpaka leo hawana usaidizi wowote katika dunia hii. Ndio unamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume na Jibril alayhi salam, Jibril alikuja akambana mtume. Jibril ni malaika mwenye nguvu, ghiladhun shidad, mpaka mtume akatoka na jasho. Baada ya hapo mtume akakimbia nyumbani kwake kwa Bi Khadija radhiallahu anha. Mtume anamwambia mke wake Khadija, inni khashitu ala nafsi ya Khadija, wallahi mimi naihofia nafsi yangu Khadija, kuna jambo litanifika mimi ambalo ni jambo la hatari. Khadija anamwambia mme wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi la yukhzika Allahu abada, wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha we Muhammad sallallahu alaihi wasallam abada, milele. Sasa sikiza sababu alizotoa Bi Khadija, kwa nini Mungu hawezi kumfedhehesha Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija anamwambia Mtume, innaka latasilu rahim wa tahmilu alkal wa tuksi almadum wa tukri aldhaif wa tu'inu ala nawaibi alhaq. Angalia, Bi Khadija anamwambia Mtume, Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha wewe kwa sababu kwanza kabisa wewe unawasaidia watu wako wa karibu, unaunganisha jamaa zako, unawasaidia, unainua maisha ya watu, unawakaribisha wageni, unawasaidia wale ambao wamo ndani ya matatizo, unawasaidia wale ambao wamedhulumiwa kwa kuwarudishia haki zao. Kwa nini Mungu akudhulumu wewe wala kufanyia khiana? Bi Khadija akumwambia Mtume, Mungu hawezi kufedhehesha wewe kwa sababu unaswali sana, unaamka usiku wa manane sana, unatoa sadaka sana. Hakumwambia hivyo, alimwambia wewe Mungu hawezi kufedhehesha kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko karibu na watu, unasaidia watu, unainua maisha ya watu. Na hii ndo sifa ambayo Muislamu anatakana awe naye kila mahali anapokuwepo, mahali popote ulipo, kuwa ni mtu mwenye kusaidia watu. Ndio Mtume wa sallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, man yashfa'a shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha, mtu yoyote ambaye atakayewasaidia wenzie usaidizi uliokuwa mzuri, basi pata kujua na wewe vile vile fungu lako lipo, Mungu atakupa. Na tutakuja kuona hapa fungu yako ni kitu gani. Leo Muislamu anapotaka kumsaidia mtu, mwanzo anaangalia mimi nitapata nini kwa huyu mtu? Kuna pesa yoyote? Kuna sifa, labda nitapata cheo. Lakini tutakuja kuangalia hapa ile hasara ambaye baadhi ya Waislamu wenye kuwasaidia watu kwa malengo ya kujinufaisha na mambo ya dunia, ile jambo ambayo wanaikosa katika maisha yao. Wewe ukimsaidia mtu, pata kujua Mungu naye katika usaidizi wako amekuwekea fungu yako, na tutakuja kuelezea hii fungu yako ni kitu gani. Waman yashfa'a shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha, na mtu yoyote ambaye atakayesaidia katika maovu, katika ubaya, katika dhulma, katika khiana, apate kujua hiyo sehemu ya hiyo mzigo, yeye pia atabebeshwa. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.